Hello everyone, welcome to my channel Cook with Zeddy. Leo tunawaandalia katlesi za mayai na hizi ndizo ingredients zetu za leo. Tuko na viazi, tuko na mayai, tuko na chumvi, tuko na black pepper, tuko na rangi ya zafarani, tuko na malimau. Tayari tushabandika sufuria yetu kama mnavyoona. Tutaanza kuvichemsha viazi vyetu na mayai. Tutaonesha, keep watching. Kama mnavyoona tayari tumeshabandika viazi vyetu. Tunatia chumvi vijiko viwili, tunaacha viazi vitokote mpaka viive. Tutaonesha namna ya kubandika mayai yetu tukishaviepua viazi vyetu. Kama mnavyoona viazi vyetu vinaendelea kutokota, tunaviacha vitokote mpaka viive, vilainike. Tayari viazi vyetu vimeshaiva, tunavipua, tunavimimina maji. Tayari tushabandika mayai yetu, yanaendelea kutokota, tumeacha yatokote. Huku tutaanza kuonesha namna ya kumash viazi vyetu. Kama unavyoona tunavimash viazi vyetu, tunaendelea kuvimash mpaka vilainike, viwe kitu kimoja, vivurujike. Kisha tutaonesha namna ya kutia ingredients zetu kwenye viazi. Kiasi ya kungoja mayai yetu yaive, huku tutaanza kuchanganya vitu vyetu. Tayari viazi vyetu vishavurujika. Hapa tuko na zafarani, tumetia kidogo, tunaichanganya na maji yetu ya limao. Maji yetu ya limao kama mnavyoyaona, ya kubadilisha rangi, tunatia kwenye viazi vyetu. Tunatia na black pepper kiasi, tunavichanganya. Tunaendelea kuvimash pamoja. Zafarani tumetia kiasi kwa ajili ya kubadilisha rangi ya viazi, lakini utakaniwa kutia nyingi. Tayari kama mnavyoona viazi vyetu, mchanganyiko wetu ndio huo. Sasa hivi tunasubiri tuoneshe namna ya kutengeneza katlesi zetu za mayai. Keep watching. Mayai yetu kama mnavyoyaona tayari yameshaiva, tunatoa. Haya ndio mayai yetu, tumeyagawanya pande mbili. Hivi ndivyo viazi vyetu tulivyochanganya. Tunachukua mchanganyiko wetu kama unaona, lazima ufanye hivi. Kisha unachukua yai unaliweka katikati, unalifunika na mchanganyiko wako wa mashed potato, iwe level nzuri. Unatengeneza raundi, unaweza kuzitengeneza. Unachukua viazi vyako vya mash unaviweka kwenye mkono, unachukua yai unalifunikiza, na kama unavyoona limefunikika. Hivi ndivyo namna ya kutengeneza katlesi za mayai. Taonesha namna ya kuzichoma katlesi zetu. Kama mnavyoona tayari tumeshabandika karai letu la mafuta, linaendelea kupata moto, na hizi ndizo katlesi zetu, na huu ndio ute wa mayai. Lazima utumie ute wa mayai, na kwenye katlesi zetu tumetumia unga wa sima. Tayari mafuta yetu yameshapata moto, tunazitia katlesi zetu kwenye ute wetu wa mayai kama unavyoona, tunaziingiza kwenye mafuta, tunatia nyingine, tunatia kwenye mafuta, tunatia nyingine.
Tutaonyesha namna ya kuserve katlesi zetu. Hivi ndivyo namna ya kupika katlesi zetu. Kama unavyoona tunaendelea kuzichoma katlesi zetu. Tunaziacha zigeuke rangi, lakini huziachi sana kwenye mafuta zisije zikaungua. Tutaonyesha namna ya kuserve katlesi zetu. Na hizi ndizo katlesi zetu tulioandaa siku hii ya leo. Don't forget to subscribe, like and share to my channel. Thank you.